Na mimi nitoe shukurani kubwa sana kwanza kwa waandaaji wa utulivu huu. Wamefanya kazi nzuri sana ya kuandaa utulivu huu kwa mwaka huu, na safari hiyo wamekuja kivingine tofauti na siku zingine. Wakasema utulivu huu unaitwa utulivu wa kuomba na kufunga. Na sisi tumelibariki jambo hilo kwamba utulivu wa mwaka huu ni utulivu wa kuomba na kufunga. Tumetoa nafasi kwa wale wengine, lakini pamoja na hayo wote, maana yake tuko katika utulivu unaoitwa utulivu wa maombi na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwashukuru sana waandalizi wa utulivu huu, nitoe shukurani pia kwa uwakilishi katika utulivu huu. Macho yangu nikiangalia hapa, naona uwakilishi katika utulivu huu ni mkubwa. Ni uwakilishi ambao na uheshimu na upenda. Umenigusa uwakilishi huu, umenibariki. Kiangalia hapa naona tunawakilisha na watu wa Berega, na kule Berega naona tunawakilisha na taasisi zile ikiwemo kituo cha yatima, tuko hapa tunawakilishwa vizuri. Wawakilishi wa idara zetu mbalimbali wote tuko hapa na nawashukuruni sana. Mungu upo katika utulivu huu. Kila tunachokigusa kwamba tunakihitaji katika utulivu huu kiko tayari. Hatukuhitaji kufanya utulivu wa muda mrefu, maandalizi ya muda mrefu. Mungu alishafanya maandalizi yake na kila kitu ukigusa kinatokea, unabonyeza tu kinatokea. Hakika sikujua kabisa, singetarajia kumwona Canon Mwayela katika utulivu huu. Utulivu huu ni utulivu mzuri na utulivu huu una baraka. Baraka hizi sasa kila mmoja tu ana nafasi ya kukinga mikono yake na kuzipokea baraka hizi. Baraka zipo, lakini wajibu wa kila mmoja ni kuzipokea. Haleluya. Tunapowatunza watoto wadogo, nataka mtoto anywe dawa na mtoto hataki kunywa dawa ya uchungu, na mzazi unaamini kabisa atakapokunywa dawa hii kamwili haka kamoto katapoa. Kikaguru tunasema kutula luboa, kutoa luboa. Yaani unamkamata hapa taya hivi, mtoto anaachama tu mwenyewe, anakupa tu mdomo, alafu dawa zile unaziweka kwenye mdomo wake, hata kama ni ya uchungu, si unampenda mtoto, ndio dawa hiyo. Na wakati mwingine akiachama unaweka, naweza kaitema hivyo hivyo, watoto nao watundu kweli, unaziba na pua kidogo, ti anakosa pumzi, unameza dawa inaingia mwilini na dawa inakuwa msaada kwake. Hatutafanya katika hivyo katika utulivu huu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutawatula luboa, kutoa luboa, hapana, tutafanya hivyo, lakini una nafasi wewe mwenyewe kuzipokea. Baraka zipo kwa wingi sana. Basi tunaomba kila mmoja ni wajibu wake kuzipokea baraka hizi, ni zetu. Mungu ameamua kutupa baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna mahali ambapo nimesoma anaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaongea na makutano. Anaongea na wote ambao anakutana nao, wanaompenda na wasiompenda, wanaomwamini na wasiomwamini. Anaongea na wote. Alikuwa na maneno anayoongea anapokutana na makutano. Watu wa namna hiyo, maadui zake walikuwa wanamfuata mchana na usiku, wanakwenda naye. Sio kwenda kujifunza Yesu amesema nini, kutafuta mahali ambapo Yesu atapata kigugumizi cha maneno, akayazungumza maneno ambayo sasa wanaweza wakayachukua hayo na kwenda kumshtakia kwenye vyombo vya dola. Wanakwenda wanamtafuta Yesu. Anapoongea na makutano walikuwepo watu namna hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo anaongea na makutano. Lakini kuna vipindi Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawabagua wanafunzi wake na kuwa nao pembeni.
Wale ambao wamewaita kwa ajili ya kusudi lake, wale ambao wanakusudia kuwatuma kazi kubwa sana kuifanya yeye anaposafiri na kwenda mbinguni. Maana Yesu amefanya kazi yake miaka 3 tu, akapaa akaenda mbinguni. Kuna majukumu ambayo Yesu alikusudia yafanywe, aliwakabidhi hawa aliowaita wanafunzi wake, aliokuwa nao wanafunzi wake, na wao pia walikuwa na wajibu wa kuwakabidhi na wengine na wengine na wengine, mpaka baadaye sasa hivi kuna kina Godfrey tuko hapa, kina Faith tuko hapa, na wengine tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa na maneno anayozungumza na makutano, lakini alikuwa ana maneno anawabagua wanafunzi wake, wanakwenda mlimani faragha, anapata nafasi ya kuongea nao. Alikuwa na maneno mengine ya kuongea nao. Na uita wakati huu tulionao huu hapa ni wakati ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa akiongea na sisi kwa njia mbalimbali, kwa mambo mbalimbali, lakini wakati huu tumeitwa faragha, tumeitwa kukaa pembeni, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa na maneno anataka kuongea na wafuasi wake pembeni. Na alipokuwa anaongea nao pembeni, alikuwa anaongea maneno yale ya kuwatia moyo, ya kuwajenga, ya kuondoa hofu, ya kuambia mazingira halisi ya kazi anayowaitia. Maana hakuahidi kwamba mkiniitikia mimi basi ninyi mtakuwa na raha sana katika dunia hii, maana mmeitikia mfalme. Alikuwa anawaeleza wakati mwingine mnayo dhiki, jipe moyo. Haleluya. Kwa hiyo kuna maneno ambayo Yesu alipokuwa na faragha na wanafunzi wake alikuwa anawaambia na alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kazi kubwa wanayoifanya. Sisi sasa tuko katika mazingira hayo, tumetengwa pembeni, tumeondokana kabisa na majukumu tunayoyafanya kila siku, tumeondokana na mambo hayo. Sasa hivi tuko pembeni ili Bwana wetu Yesu Kristo apate fursa ya kuzungumza na sisi, kwa sababu ya wito huu, kwa sababu ya majukumu haya ambayo ametupa. Nyakati kama hizo, sasa kwa sababu nimeambiwa na kanoni lazima niseme Biblia. Kisoma Mathayo ile sura ya 24, 25 ni wakati wa namna hiyo hiyo ambapo Yesu sasa alikuwa haongei na watu mbalimbali, makutano, anaongea na wanafunzi wake tu. Ni wakati wetu kutumia wakati huu vizuri sana. Zungumza na Mungu, mwambie Mungu matatizo yako, mwambie Mungu mikwamo yako, changamoto zako, mwambie Mungu kushindwa kwako, kulegea kwako, mwambie Mungu yote hayo. Mungu yupo pamoja na sisi kutusikia na kutujibu siku hii ya leo. Nimalize kwa kusema tena maneno ya kuwakaribisha facilitators. Natamani sana, nimesema kwamba tutatoka baadaye kuangalia mazingira, tutachunguza kama hakuna nyoka hapo.